Lakini hao wengine hufai kumuita mtu baba kanisani kwa sababu baba ni mmoja aliyoko wapi? Alafu hawa mababa wa kanisani hawaoi, si ndio?
Hapana oi.
Sikiliza Biblia inasema nini? Ndio ako wapi huyo Mkatoliki?
Anakuja.
Eh? Ndio ujue kwamba ni makosa kabisa. Biblia inasema waoe ama wasioe. 3:1 Timotheo wa kwanza.
3:1 Timotheo wa kwanza.
Ndio.
Inasema
Warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tuko katika matembezi kiasi, tumetembea tembea Mikinduri katika dawa mitaani, na tumekutana na ndugu zetu wa hapa Mikinduri ambao walikuwa pia wakisikiza mihadhara wakati uliopita, na tumekuja kidogo kuchukua maoni kuhusiana na vile wanaona hii dini yetu ya Uislamu. Na sijui ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Samuel Kiremi.
Samuel.
Yeah.
Samuel, wewe umekuwa Muislamu au bado?
Bando bando.
Na hii dini ya Uislamu unaiona vipi?
Hii dini iko sawa.
Iko sawa kabisa. Na mbona usikaribie sasa bana?
Sasa unajua kila kitu ni mpango.
Kila kitu ni mpango.
Yeah.
Kaka yangu unasemaje kuhusiana na Uislamu?
Islamu ni kabila mzuri.
Sio kabila, Uislamu ni dini ambayo inamaanisha kujinyenyekeza kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ndini
Mtu ambaye anafuata sheria ya Mungu ndiye anaitwa Muislamu kwa lugha nyingine. So unaposikia mtu ni Muislamu, sio sababu nyingine, ni kwa sababu ya kufuata sheria ya nani?
Ya Mwenyezi
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Mungu.
So ukifuata sheria na ukatii amri ya Mwenyezi Mungu ndio unaitwa Muislamu. Ndio kwa Kiarabu unasikia anaitwa Muslimun. Ndio Allah anasema wala tamutuna ila wa antum muslimun. Mutigakwetiga mukue muri Aithiramu. Kwa sababu kama vile Biblia inatufundisha pia, Uislamu ndio dini ya manabii. Kama ni Yesu, tusidanganyane. Yesu wakati wake hakuna kanisa, ile kusema ukweli. Na kama ukiangalia kama ni kanisa ya SDA imekuja juzi. Kanisa ya Catholic ilikuwa kitambo. Haya, kulikuwa na PAG, KAG, CPK, zote zimekuja nyuma, lakini wakati wa Yesu haziko, kwa sababu Yesu alikuwa anaenda mahala gani? Hebu kidogo tusome maandiko mawili matatu tunapotembea na kufikisha dawa mitaani. Hapa tuko Mikinduri, kaunti ya Meru. Hii ni Meru County, Mikinduri 4:16 Luka. Leo tunaileta kabisa kwenyu, sio ile inasomwa unasikia ati ikisomwa. Sasa hata unaona ikisomwa. 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema akaenda Nazareti,
Ndio. Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
unaona hapo, unajionea mwenyewe. Yesu mwenyewe alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa synagogue.
Sinagogi.
Hii synagogue, tusidanganyane ile mambo ya ati ya kubishana kupelekana wapi na wapi.
Yeah.
Tukirudi nyuma ya Biblia, hii ni Biblia ya Kiswahili tumenunua Meru. Mimi huwa nawakumbusha sana, nimeinunua Meru Watani Bookshop. Inasema sinagogi ni nini? Hiyo sinagogi inasemekana.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa kabila yake Myahudi, anaingia ndani ya nini?
Ya sinagogi.
Ambayo ni sinagogi ni,
Ndio msikiti yani.
na wanaoingia kwa msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
So Yesu anadhihirisha kabisa ni wa dini gani?
Muislamu.
Hivyo tu. Maana wakati wa Yesu hakuna kitu kama kanisa. Hakuna.
Kulikuwa na msikiti.
Hata Maria, hata ukiangalia picha za Mariam, vile anapigwa, vile amevaa nguo. Nguo za Mariam ni za adabu na heshima. Je, Wakristo wanavaa hivyo?
Hapana. Hapana.
Hapana, hawavai hivyo. Kwanza wa siku hizi wasichana wanakubalia zile zimefika huku, alafu imepigwa cut.
Hiyo kana. Kangari.
Yaani fundi kasahau. Ati fundi amefanya nini? Sasa nyinyi mkiwa katika kazi yenu hapa, kakipita tu wewe mwenyewe unageuka, anakuharibu akili.
Akasahau.
Lakini maandiko, wangekaa kama Mariam, wangekuwa Waislamu. Kwa sababu Mariam mama yake Yesu alikuwa anavaa na adabu. Yesu mwenyewe alikuwa anavaa nguo kama hii. Unaijua inaitwaje?
Sijui.
Unaijua inaitwa hii?
Hapana, inaitangwa aje? Kansu ama ni gani?
Kanzu. Yesu anasema nini? 3:11 Kitabu cha Luka.
3:11 Luka.
Ndio.
Inasema hivi 3:11 inasema, akawajibu akiwaambia,
Ehe. Ndio. Aha. Yesu akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Yesu anasema mtu akiwa na mbili ampe yule ha?
Ana.
Sasa hii kwanza kuna nyingi sana zinakuja kutoka, naleteo kanzu nyingi. Na pia kwa gari pale nimeacha kanzu. Nani anataka nimletee moja?
Mimi.
Eh?
Ningependa.
Na ukivaa utakuwa nani?
Muislamu.
Uko tayari kuwa Muislamu leo? Kabisa. Haya, rudia maneno haya nyuma yangu, sema bismi. Ah, mbona tena? Unasema uko tayari, unasema uko tayari alafu unakataa.
Yana yo.
Habari Mulume?
Penda wewe Muislamu.
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Mwenda Phineas.
Mwenda Phineas. Mulume, uko na swali pengine ungependa kutuuliza kuhusiana na dini yetu? Sisi tumekuja kidogo tuulizwe maswali tuyajibu. Uko na swali ya kutuuliza?
Swali hakuna.
Hakuna swali.
Naona swali ya Kiislamu.
Kuna mtu ako na swali la Kiislamu hapa anataka kutuuliza.
Njoo.
Kama uko na swali unapata nafasi ya kutuuliza.
Kweni huru tu, mnauliza swali yote zile.
Swali lolote tu.
Ningependa kwenda kwa Islamu, kanisa Islamu.
Ama ukuwe Muislamu wasemaje?
Mimi mali naendanga ndio ile kanisa mzuri.
Unaendaka wapi?
Mi naendanga Catholic.
Hapo ndipo unasema pazuri. Hapo pabaya sana. Kule anayekuongoza pale, yule anakuongoza pale si unamuita baba, father.
Hapana, hapo si pabaya. Father.
Si yuko huko kwenyu kanisani? Sasa usiondoke, usiondoke. Mbona unaenda? Ndio nimuoneshe sio pazuri. 23:9 Mathayo. Haufai kuita yule bwana baba.
Na kuabudu sanamu.
Maana sasa atakuwaje baba? Wewe unaonekana ni mzee. Uko na mke na watoto, sawa?
Ndio, ndio.
So wale watoto wanafaa kukuita nani?
Baba.
Na hata watoto wa ndugu yako, wa family wanafaa hata kujua wewe ni baba.
Ni baba.
Lakini huyu father ako na bibi, ako na mke, ako na watoto, baba ya nani?
Hapana na babi. Hapana. Hapana.
Alafu wewe ambaye ni baba unaenda kumuita baba.
Kosea hiyo.
Alafu angalia, ukiwa Mkatoliki unaenda kufunganishiwa ndoa na nani?
Na wewe pia ni baba na father.
Yeye ameoa.
Hapana.
Nitakuhikithio nikihi. Soma andiko 23:9. Hatari sana.
Inasema
Mtu hajaoa anakuozesha.
wala msimwite mtu baba duniani,
Yesu anasema wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Unasikia, iko wazi. Baba hapa duniani ni labda baba mzazi, lakini hao wengine hufai kumuita mtu baba kanisani, kwa sababu baba ni mmoja aliyoko wapi? Alafu hawa mababa wa kanisani hawaoi, si ndio?
Hapana oi.
Sikiliza Biblia inasema nini? Ndio ako wapi huyo Mkatoliki?
Anakuja.
Ndio ujue kwamba ni makosa kabisa. Biblia inasema waoe ama wasioe. 3:1 Timotheo wa kwanza.
3:1 Timotheo wa kwanza.
Ndio.
Inasema hivi 3:1, Paulo mtume wa Kristo Yesu.
Aha. Aha. 3:1.
Au 3:1. Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema.
atamani kazi njema, basi nampasa askofu awe mtu asiyelaumiwa,
Askofu anatakana awe mtu mzuri ambaye halaumiwi. Ehe.
mume wa mke mmoja.
Na yeye askofu anatakana awe ni mume wa mke mmoja. Kwa hivyo askofu pia anatakana awe na Sasa kama una family utaongozaje family zingine na wewe mwenyewe una family?
Na mke.
Otweke chifu kama the headman, mzee wa kijiji, na wewe mwenyewe hauna bibi, hauna watoto, wewe ni mzee gani?
Bure kabisa.
Hiyo ni bure kabisa. So ukisema Katoliki iko sawa, utakuwa umetupotosha, kwa sababu maandiko yanaonyesha kwanza wanaenda kinyume na Yesu. Yesu anafundisha tusimwite mtu baba duniani. Yesu anafundisha mtu aoe, wale hawaoi. Na pia kuna masista hawaolewi na wote wanakaa area moja.
Ndio.
Unakuta hapa kuna mafadha hawaoi, masista hawaolewi na wanakaa area moja. Ni kama chui na mbuzi ukiweka pamoja. Ndio unakuta kuna mayatima wengi, watoto wengi Orphanage wanakuwaga kule.
Ni kweli.
Kumbe ni wa nani?
Ni kweli kweli. Ni wa hawa tu watu.
Kwani ni wa nani? Mama, unasemaje? Ujambo?
Sijambo.
Uko salama?
Mimi niko salama.
Okay. Kuna mtu ako na swali? Sisi tunapenda kuulizwa swali.
Swali wa watu hawapaswi kuingilia dini za
Mimi nauliza na Muhammad wanga anatoka wapi?
Haya.
Oh, nani?
Muhammad.
Muhammad anatoka wapi? 23:16, 23 13 Isaya 21:13.
21:13 Isaya.
Anauliza na Muhammad huwa anatoka wapi? Alafu kwa taarifa, hatuingilii dini, sisi tuwaonesha ukweli. Unajua ukweli na kufuata ni mtu mwenyewe kujitakia, hatulazimishi mtu. Soma andiko.
Inasema hivi 21:13, Ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya msitu wa Arabuni mtalala.
13 Isaya. Kumbe Muhammad alitoka wapi?
Arabuni.
Na ndio ufunuo unatoka wapi? Koguolelioko. Waarabu ile. Kule Warabuni kunatoka ufunuo. Na aliyefunuliwa Warabuni ni nani?
Ni Muhammad.
Ama kuna mwingine unajua alitoka Warabuni? Nabii gani mwingine unajua alitoka Warabuni kama sio Muhammad? Muhammad ndio alikuwa Mwarabu. 41 44 Qur'ani.
Soma Qur'ani.
Ndio hiyo Qur'ani 41 44.
Hasala.
41
44 Qur'ani.
Wale soma Qur'ani.
Iko na Kiswahili, haina matatizo kusoma.
41
44 Qur'ani.
44. Na lau kama tungelifanya Qur'ani kwa lugha isiyo ya Kiarabu,
Kama Qur'ani ingekuja kwa lugha ambayo si ya Kiarabu.
wangalisema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa vizuri? Lo, lugha isiyokuwa ya Kiarabu na mtume Mwarabu.
Na nani? Kumbe Muhammad alikuwa mtume
Mwarabu.
Mwarabu, ale Mwarabu.
Mwarabu.
Alafu unajua utashangaa, utasema mbona wewe Mkikuyu ama Mmeru wafuate Mwarabu? Na wewe ujiulizi kwamba wewe unasema wewe ni Mmeru kabila, si ndio? Yesu alikuwa Mmeru?
Hapana.
Alikuwa kabila gani?
Alikuwa Mwarabu.
Alikuwa Myahudi. Kwa nini ufuate Myahudi na wewe ni Mmeru? Unaona, kuna watu huwa wanatuuliza. Mtu anataka kukuchallenge, anakuuliza kwa nini unafuata Mwarabu na wewe ni Mkikuyu, lakini anasahau na yeye anasema anafuata Yesu na Yesu naye ni Myahudi. Unaona? So hiyo sio kitu ya kupigania. Kile kiko ni kufuata maandiko ya Mungu vile yameandikwa, na tutapata
Kweli. Ya kweli nyinyi mnafuata Yesu ama ni Muhammad?
sisi kama tunafuata Yesu. Ndio hii andiko. Msomaji, nisomee Qur'ani 3:45.
3:45. Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa mtoto bila ya mume,
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa,
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu la kukwambia zaa,
ukazaa pasina kuingiliwa.
ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Jina la mtoto ni Masihi, the Messiah, the Anointed One, Isa mwana wa Mariamu.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Yesu ni mwenye heshima katika dunia na ahera.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Hapo inaonesha tunamkubali ama tunamkataa.
Mnamkubali? Mnamkubali? Mnamkubali?
Usisikize porojo za watu. Unasoma vitabu mwenyewe. Tena Yesu Qur'ani inasema nini? 3:39 Qur'ani. Sikiliza.
3:39. Mara malaika wakamlingania
Huyu ni Zakaria ambaye analinganiwa, yani angekorone malaika.
hali amesimama akisali chumbani,
Zakaria alikuwa amesimama akisali ndani ya chumba chake,
kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
kwamba Mwenyezi Mungu anampa habari njema Bwana Zakaria
za kuwa utazaa mtoto muite Yahya,
ya kuwa Zakaria atazaa mtoto amwite Yahya. Yahya ni Kiarabu, lugha ambayo mnafahamu ni Yohana, John the Baptist.
atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa
Ambaye huyu Yohana atamsadikisha mtume atakayezaliwa
kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu,
kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa ama Nabii Yesu.
naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa bwana kabisa
Na Yesu atakuwa ni Bwana kabisa na mtawa.
na mtawa na nabii anayetokana na watu wema, nao ni nyinyi.
Unasikia hata Qur'ani inasema Yesu ni nani? Ni Bwana.
Ni Bwana.
Sasa ni nini tena mtu Watasema oh, hao Waislamu hawaamini Yesu, wanampiga Yesu, ni wapiga Kristo. Ukisikia mtu anasema hivyo, kichwa yake sio mzuri, na pengine hakusoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inadhihirisha sisi tunaamini manabii wote. Hauwezi sema unaamini Muhammad na uamini Yesu, utakuwa ni kafiri bado. Hauwezi sema unaamini Muhammad na uamini Musa, kwa sababu katika maandiko tunaambiwa tuamini mitume wote. Qur'ani 2:136.
Qur'ani 2:136.
Naam.
Inasema hivi.
2:136 Suratul Bakara.
Nimefika mwalimu 136.
Aha.
Inasema semeni nyinyi Waislamu.
Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu, tuambie Mayahudi na Wakristo.
Waambie Mayahudi na Manasara, Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Kwanza tunaamini Mungu mmoja, Ngai ũmwe, Mulungu moya. Sio Mungu wa kugawanya mara tatu kama sabusa, ati Mungu Baba mara Mungu Mwana. Mungu akiwa mtoto, si akikuwa kwanza kama alikuwa kijana, akikuwa kwanza kanaitwa, kuna Biblia andiko moja ya Biblia huwa inanishekeza sana. Ile Isaya 9:6, ati kwa maana mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, yani kana ga kahĩ nĩ gaciare. Ĩkanena neneha gagetwo gĩtũ gatarĩ kararekwo atĩ nona rĩu nĩ ta gwĩta Ngai kanyamũ kau. Nona nĩ mahĩtia. Uge Jesũ nĩ kana ga kahĩ, alafu uge Jesũ nĩ Ngai. Ngai no etwo kahĩ. Hatari. Teremka chini.
Na yale tuliyoteremshiwa,
Si alizaliwa akiwa kahĩ.
Na yale tuliyoteremshiwa,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
tunaamini hii Qur'ani ambayo tumeteremshiwa. Tunaamini yaliyopewa Ibrahimu.
Ismaeli, Isaka na Yakubu,
Tunamwamini Ismaili, tunaamini Isaka na Yakubu, ndio.
na kizazi chake Yakubu, Na aliyopewa Musa,
Tunaamini Musa pamoja na Taurati, na Yesu pamoja na Injili,
na Isa, na pia yale yaliyopelekewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndio.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao,
Hatutofautishi baina yoyote katika manabii.
Wote tunawaamini,
Manabii wote tunawaamini,
na sisi tumenyenyekea kwake,
na sisi tumenyenyekea kwa Mungu. Unasikia? Kwa hivyo sisi Waislamu manabii wote tunawaamini, hatuna shida na mitume, na wala hatupigi mitume, na wala hutawahi kusikia Muislamu akitukana mtume yoyote akisema mtume, yani, na ni makosa ukitukana mtume ni kufuru. Tunaamini mitume, na mitume walikuwa zaidi ya 124,000, yani zaidi walikuwa hao, na wote tunawaamini na habari zao tuko nazo katika Qur'ani. Kuna swali lingine ama mtu angependa kwenda msikitini twende? Halio lina kiuria. Tumeelewana lakini. Haya, nadhani Ndio.
Sasa mwenye kusikia amesikia. Ajipange kukuja ama akae mahali yako.
Sawa sawa. Kabisa kabisa, wamesikia ujumbe na hilo ndio lengo letu kufikisha. Wama alaina ila albalagul mubin, haikuwa juu yetu isipokuwa kufikisha ujumbe ulio wazi. Shukran, jazakallahu khairan.